Aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na PETMAN wa Kuache pamoja na shabiki hapa mmoja anajiita Hamida Kigoli.
Yep. Okay.
Hamida Kigoli.
Sawa.
Huyu shabiki bwana amejitokeza kwa PETMAN baada ya PETMAN kuwa ameposti picha ya Taraji akiwa na mdogo wake, yani ameziunganisha picha ya mtoto wake wa sasa hivi ambao ameipata kwa mwanamke wake ambaye anamuita Petit Junior.
Okay.
Huku aka katoto kanaitwa ka Petit Junior amekapata kutoka kwa mwanamke wake aliye naye kwa sasa hivi ambaye soon wanafunga ndoa kwa sababu pete za uchumba ameshavalishana.
Mm. Yep. Kitambo sana. Siku anajifungua tu akapigwa pete ya uchumba.
Tambo sana. Pigwa pete ya uchumba.
Esma akazidi kupata madonda ya tumbo.
Baada ya kukaza sana sherehe.
Wakaenda baadaye wakaja wakaenda akampeleka kule Morogoro kule kwao na akasema kwamba ndio mwanamke wangu wa kwanza kumleta kwa wakwe. Tukasema kumbe Esma amefunga naye ndoa, hujawahi kumleta kwa wakwe. Esma haya bana, nyinyi ndio mnajuana.
Unaona bwana.
Mm.
Sasa amechukua ile picha ya mtoto wake mpya na akamchukua pia mtoto ambaye alizaa na Esma, Taraji, baby Taraji, alafu akaziunganisha na kusema alhamdulillah Blue Monday.
Taraji. Okay.
Sasa bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi, lakini kikubwa huyu shabiki anajiita Hamida Kigoli, yeye amekuja na kusema kwamba ada umelipa au umepumzishwa na kulipa ada?
Sawa. Sawa sawa. Anaulizwa vipi?
Umeposti mtoto,
Ada umelipia? Kwa sababu sasa hivi ni leo Januari wamefungua watoto watakaoenda shule. Vipi umemlipia ada mtoto au ni zile tu story au umepumzishwa?
umepumzishwa
Wanalipa wenzako. Mkuta anasema anapata hata msizo wa mtoto wake ananipia msizo au Mondi mwenyewe au bibi Dangote, mama Dangote au mama yake Esma.
au mama yake mwenyewe, kwa sababu kwa sababu kulikuwa na shida hii ya mgogoro wa ada, kwamba baba alikuwa analalamika kwamba mimi nimepeleka ada ya mtoto lakini wamekataa.
Au kina Juma Lokole wanajichanga changa. Yep. Wamekataa. Kwa hiyo maana yake wanazikataa hela, wananirudishia.
Esma anakataa, anakataa hela,
Natoa pesa kabisa, wanarudisha hizi pesa zisitaki. Mwanangu mimi.
anakataa hela,
Na kisheria, sema ndoga ni ukishapata kaupesa yako kwa hivyo basi kama bora, acha tu.
au wewe ushughulikie.
Hii pesa niwekeze sehemu nyingine. Maana nilikuwa nipo wazo sana. Ngoja nione mwakani watasemaje.
Sasa bwana, huyu Hamida Kigoli anasema ada umelipa au umepumzishwa na kulipa ada? PETMAN akaja akamjibu Hamida kwa kumwambia kwamba sijalipa, wanajua mimi ni maskini, au hukusikia kauli?
Ai, waga inamtesa sana mshikaji. Huwa inamtesa sana.
Afu inaonekana imemkaa sana moyoni eti
Yaani sana. Yaani katika kitu ambacho kinamtesa Petit akilala akiamka, hata yani inaweza kusema kwamba inaweza kuwa inampata chachu pia yeye kutafuta pesa kwa hasira sana. Kama kauli ambayo iliongelewa mwaka 2020, sijui 2020.
2019 mwishoni.
Sasa hivi anakuja bado inaendelea kumtesa kwamba mimi si maskini, haukusikia? Yaani ile kauli ambayo semaga Diamond, unajua ni fahari pia dadako anapoolewa na mtu ambaye ana pesa. Kwa hiyo yeye naona wakaanza kumtagi, kimeumana, Petit sikia huku. Kwa hiyo kile kitu bado kinamtesa mpaka sasa hivi.
Anasema sijalipa, wanajua mimi ni maskini, haukusikia kauli?
Hatari sana. Kwa maana kwa Mondi hiyo kauli yake inabidi aje amuombe msamaha. Maana inamtesa sana. Kwamba sijalipa, wanajua mimi ni maskini, hawakusikiaga kauli ambayo aliitoa blaza mtu. Unajua dada wako akiolewa na mtu ambaye ana pesa ni mgogoro sana, kula kwa shida na kula maembe kama nyani. Kwa Petit yani hapa sasa, kwa maana yake mimi nilikuwa namtesa dadake. Mimi nilikuwa mimi ni maskini. Lakini
Anasema ada sijalipa kwa sababu anajua mimi ni maskini.
mimi ni maskini. Ndio maana hela yangu alinirudishia. Wakaona huyu hapa tutamuua na njaa.
Tutamuua.
Yaani hapa kakopa ili ni deni.
Tupate dhambi bure.
Mbona pia walimsaidia hivyo? Yaani labda wanakujua maisha yako. Unajua sometimes hapa mjini unaweza kuwa unaonekana mtu unang'aa unapendeza, kumbe lakini uhalisia maisha yako yalivyo ni tofauti kabisa. Unalialia tu yani unajua kama vile uko mimi maisha yako fresh, kumbe hapana, hakuna fresh wowote. Hakuna fresh wowote yani. Unajua kama mimi niko poa, yani mimi fresh mimi naweza mimi nikatahudumia mwanangu. Kumbe Esma anakufahamu kwa sababu amekaa na wewe. Acha tumpunguzie mzigo mama, kwa sababu asimu kidogo duka langu limeshakuwa. Juzi nimeona Esma anashusha kenta imejaa vitambaa.
Kenta imejaa vitambaa vya dukani. Nikasema huyu mwanamke siku hizi kumbe, alafu anaweka store. Sio mle dukani, anaenda kuweka store. Nikasema kumbe mwanamke asiye ameshafikia mpaka hatua ya kuweka mzigo store. Yaani inakuja gari imejaa vitambaa alafu anaweka store. Nikasema da, mtoto uko vizuri.
Mambo yanatoka mbona kitambo.
Ya, nikasema maanake alipanua ile duka, alisema kama nasi nimeshapanua duka langu limeongezeka ni nini. Alipokuwa anakaa pale walibomoa ikabidi waongeze. Kwa hiyo sasa hivi maanake pesa imeongezeka. Kwa hiyo Petit anamuona kwamba mwamba huyu licha kuwa ana mambo ya rasta si nini nini nini, na mara manager wa Country Boy, pesa kwake ni changamoto. Kwa hiyo tukimwomba milioni 5 si milioni ngapi za ada ya mtoto, tumemuua. Na kwa hiyo acha mrudishie mtu akale. Lakini yeye akaona kwamba wamekataa pesa yangu mimi. Kumbe anasaidiwa, ndio ushukuru Mungu. Kumbe unasaidiwa.
Wewe unajaribu kuliweka jambo sawa.
Niliweka mambo sawa ili asichukulie kwamba mimi walikataa pesa yangu mimi si walikuonea labda huyu hapa sasa nitamuua. Mimi nampenda Petit.
Nimeishi naye mpaka nimezaa naye, namjua.
Yeah. Namjua hela zake ni laki, akijichanga changa hapo hiyo hela atakuwa amekopa sehemu na baadaye utasikia iko polisi. Sasa mwanangu sitaki nione mtoto babake yuko polisi, acha mimi ni rudisheni pesa hiyo, mimi nitamsomesha mwenyewe.
Huyo sasa kwamba pambana kaka, usijali. Hiyo ni damu yako. Atakutafuta tu siku moja. Anasema kwamba si unakuwa kwamba si anakuwa huyo uzuri wake amekopi, umekopi na kupesti. Ipo siku atakutafuta.
Okay. Sasa hiyo hapa hapa Dar es Salaam hapa mbona tu issue ndogo, wanaonana tu. Labda tuseme labda hivi kweli hapa hata shuleni kweli mimi niende pale watanizuia kweli kumwona mwanangu? Eh? Labda walimu waseme kwamba yani akija yule mwenye malasi weke mpigeni polisi.
Ninasema kwamba kauli hii iliniumiza sana siku ya kwanza, ila Mungu ni wetu sote.
Sawa?
Ninasema kwamba da, imeniuma sana kama ndo mimi. Inshallah Mwenyezi Mungu atakupa kwa wakati. Hapo mwingine sasa kwamba sio mbaya, wamekupunguzia gharama
Za maisha kabisa. Mimi nakubali.
Sasa kwamba maskini tupo wengi na tunasomesha watoto wetu kwa kujichanga. Kwa sababu kwamba tena wengi mno, wengine hata 200,000 tu kulipa tumechemka, watoto wanarudi nyumbani. Lakini maskini huyu baba Taraji analipa mamilioni lakini bado anaonekana maskini. Sasa kwamba watajijua wenyewe, baba we pambana. Dalili za kutotaka kuachika hizo. Jamani, mkiachwa na wazazi wenzenu mwachike, sio makasiriko mpaka unamwadhibu mwenzio kupitia mtoto. Oya mwanangu Petimanie, shikilia hapo hapo, mposti mpaka wasikie uchungu tena.
Waumie. Okay?
Sasa kwamba alizoea akienda kudanga akirudi nafasi bado ipo wazi. Safari hii kadoda. Kamekuja kunyosha mtu tena katoto kabichi.
Kazuri.
Kwamba alizoea
Alizoea kwenda anaenda kwa wanaume, anakaa hata miezi 6 nini huko, afa akirudi nafasi yake iko pale pale. Hicho kiti changu wale wababe wa darasa, toka nimekuja Ditoro siku anakata wiki 4 alije shule, lakini siku likija hapo ni kwangu, toka. Sasa ndo Esma alikuwa ameshazoea hivyo kama anafanya marakati yake, akirudi nafasi yake iko pale pale kwa Petit, anapendwa.